Alvin, samahani, tunaweza kuzungumza kidogo?
Nakusikiliza bro.
Kwanza samahani kama nitakuwa naingilia mipaka yako, lakini sina budi. Hichi kitu ni lazima niweze kukizungumza kwako.
Ni kitu gani hicho?
Vizuri. Nilikuwa nje wakati natoka lunch, nikakutana na Happy. Nilizungumza naye vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi, Happy amekuwa ni mtu ambaye anaelezea kuhusu hisia zake tu. Ni mtu ambaye akisononeka sana moyoni mwake, na chanzo cha masononeko yake si mtu mwingine Alvin, ni wewe hapo. Lakini mimi nikijaribu kuangalia nashindwa kuelewa ni sababu ipi inayokufanya wewe ushindwe kumuelewa yule mwanamke. Mbona ni mwanamke mzuri tu Alvin, ana tabia nzuri, eh? Sijamuona kufananisha naye humu ndani, sijamuona kiukweli kufananisha naye.
Nikwambie kitu kaka. Waswahili wana msemo wao ambao wanapenda sana kuutumia kwamba kipenda roho hula nyama mbichi. Ndiyo, huenda kaa na tabia nzuri, hujaona wewe mfano wake humo ofisini, ila mimi kwangu hapana kabisa. Hajawahi kunishawishi, kunivutia kwa chochote kile. Sio kwamba ni mbaya, sio kwamba sio mwanamke. Ni mwanamke pia ni mrembo tu, ila sio mrembo kwangu. Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua unaweza ukawa unapita sehemu ukakutana na bidhaa nyingi. Labda nikupe mfano wa umeenda sokoni. Kuna nyanya nyingi sana sokoni. Lengo lako wewe ni kwenda kununua nyanya. Na ukapita kuanzia mwanzo wa soko mpaka mwisho wa soko unakutana na nyanya. Lakini sio kwamba utanunua zile nyanya kuanzia mwanzo wa soko mpaka mwisho wa soko. Ila utachagua sehemu hii moja ambapo umevutiwa na grade na viwango ya ile nyanya, unahitaji sasa kwenda kuinunua, imekushawishi, ndipo utakapoenda.
Niambie Jofu.
Samahani madam, nipo hapa kwa sababu moja tu. Nimekuja kumwombea ruhusa mdogo wangu Mariam anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumwache kwanza mpaka atakapokuwa sawa, atarudi kwenye majukumu yake.
Poleni. Mshampeleka hospitali lakini?
Bado hujampeleka.
Kwa nini? Mnafikiri mkikaa na mgonjwa nyumbani anaweza akapona? Mngempeleka hospitali mkajua shida ni nini inayomsibu. Nadhani hiyo ingekuwa ni huduma nzuri sana kuliko kumkalisha nyumbani.
Ni kweli, lakini si unajua kabisa sasa hivi sio tarehe za mshahara. Kwa hiyo hali sio nzuri kabisa.
Jofu. Kila siku nakwambia ukiwa na changamoto yoyote wewe nione mimi. Tena hii ni changamoto ya mgonjwa. Unafikiri ungekuja kwangu mimi ningekataa kukusaidia? Wala mdogo wako asingefikia hatua ambayo yupo sasa hivi afu nasema kwamba eti amekaa nyumbani. Kwa mara nyingine nakwambia Jofu, kukiwa na changamoto yoyote usisite kuniambia, sawa?
Sawa madam, ila unajua shida nyingi hufukuza marafiki. Sasa naogopa nisije nikawa msumbufu kwako.
Hapana Jofu. Usije kabisa ukaeka nadharia kama hiyo kwangu hata siku moja. Wewe katu huwezi kuwa msumbufu kwangu. Kwa sababu mimi nishakwambia Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Na kuhusu hili swala la mdogo wako tutalifix, sawa?
Basi sawa, haina shida. Na asante sana madam kwa msaada wako.
Ah, usijali bana. Ni kitu kidogo tu. Kwani sitaki kufanya hivyo kwa mpenzi wangu? Ila hakikisha leo wakati wa kuondoka kazini usiondoke unisubiri. Nahitaji twende wote nyumbani kwangu. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Sio kwamba leo ulienda kuinunua ile nyanya yenyewe ina muonekano tofauti na nyingine, au ukiunga mchuzi wake utakuwa ni tofauti, ila ni vile macho yako na mapenzi yako yameangukia kwenye hiyo, na ikapelekea ukaziacha nyanya zote kule sokoni. Ndivyo ulivyo moyo wa binadamu. Mimi sijai kuwa na hisia naye hata kidogo, na hata hayo mahangaiko ambayo anayapitia ni amehitaji yeye mwenyewe tu, kwa sababu mimi sijai kumficha chochote wala hata kumpelemba kivyovyote kwamba na chembe chembe hata za kumtamani. Nilipomuona tu anaanza kuonyesha hisia zake kwangu, na mimi moyo wangu uko sehemu nyingine, na tena huko ulipo ndipo ulipopotea kabisa. Nikitazama hivi mbele sehemu zingine sioni kabisa, namuona yeye. Nikamwepushia mbali, nikamwambia bwana, mimi sina hisia na wewe, jaribu kutafuta wanaume, mbona wako wengi, tafuta sehemu nyingine. Lakini alivyokuwa mbishi na mjeuri na mkaidi, anadhani kwamba mapenzi yanafosiwa. Hasha.
Najaribu kukuelewa Alvin. Wanasema kuwa ukipenda boga, penda na ua lake. Kinachoniumiza mimi ni kitu kimoja na pia kinachonipa mawazo. Wewe unasema kwamba haumpendi yeye Happy. Sasa kwa nini unapenda vitu vyake? Nakumbuka mara ya mwisho ulisema kuwa Happy alikupatia pesa. Na baada ya wewe kuweza kuchukua zile pesa, uliniahidi kuwa utaendelea kumchuna, kumchuna mpaka kumchuna tena. Na uliniahidi sio kumchuna pesa tu, ulisema utamchuna mpaka ngozi. Sasa nashindwa kuelewa sababu, yani wewe umesema kwamba umpende, basi kwa nini unapenda vitu vyake sasa? Na huoni kama wewe kuendelea kuchukua vitu vyake ndio unaendelea kumpa matumaini kuwa ipo siku atakuwa na wewe? Yaani ipo siku unaweza kumpenda.
Huenda Neli, wakati nakuelekeza ile siku ulikuwa umetega sikio moja tu. Nilikwambia hivi, nachukua vitu vyake, ule ni moja kati ya mpango wangu kuendelea kumweka mbali. Nilitegemea kwamba angeenda angekaa akijifikiria kwa mwanamke mwenye akili timamu. Mwanaume akishaanza kumletea tu miondoko kama hiyo, anajua kabisa huyu hana mapenzi na mimi. Neli, we ni mwanaume, unajua kabisa mwanamke ukiwa unampenda uwezo ukamuomba pesa. Lakini kuna vile ambavyo vikijilengesha lengesha kwenye anga zako, vinakutakataka, vinajifanya vinaposho, lazima uvipige. Kwa hiyo nikamtengenezea hiyo njia, angetumia akili timamu, angejua kabisa huyu sio mwanaume sahihi kwangu. Lakini kwa ushenzi wake na ujinga wake akaleta, mimi nikatae kaka. Kwa hiyo mimi nahisi anajisumbua tu, hakuna chochote ambacho ataweza kukipata hapa kwangu. Na nadhani hayo mahubiri unanihubiria mimi, bro, unafanya kazi ya kupaka rangi upepo. Siwezi kabisa kumfikiria Happy. Nenda kamhubirie yeye, aache kabisa kunifikiria mimi.
Anayekupenda umtaki, unayempenda ameshapendwa huko. Sasa sijui utaamua kati ya Anna au Happy.
Ambacho ukifahamu kaka, mwanamke amfanyi mwanaume ampende, ila mwanaume anamfanya mwanamke ampende. Kwa hiyo uwe subiri tu, sasa hivi utaona mimi najipigia mipasi yangu kwa Anna. Sawa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, Scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa, anatawala kwa
Lazaki, samahani kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee sasa hivi.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu Zuu. Huyo mwanamke wako. Lazaki, huyo mwanamke sio sahihi kwako. Hakupendi. Alafu mimi nahisi kuna kitu anakuficha. Kwa sababu hizi siku mbili tatu amekuwa na movement za kuingia za kutoka, za kuingia na kutoka, na hazina sababu yote ya msingi. Kitu kingine nachoshangaa, yaani unamng'ang'ania ni kama ana kitu cha ziada cha kukupa. Kwa nini? Alafu mbona usinione mimi? Kwa nini usinipe nafasi? Nimetulia. Mtoto niko na baby face. Unang'ang'ania ile sura ya baba kweli?
Kwa hiyo unaongea mabaya kuhusu Zuu ili tu ili mradi kuteka akili yangu mimi kuwa na wewe, si ndio? Mimi siwezi kuja kutoka na wewe. Hizo akili ulizonazo ni kama nywele zako zilivyochanua hivyo. Kwa hiyo sasa kuhusu mimi sahau. Na pia mimi sijawahi kukaa kwanza kuomba ushauri kuhusu Zuu. Zuu ni mwanamke wangu mimi. Mimi ndo naijua tabia zake mpaka kuwa naye pale. Mimi ndo naijua tabia zake. Najua A ya Zuu mpaka Z. Kwa hiyo nadhani usinishauri kuhusu Zuu. Zaidi na zaidi fanya kilichokuleta. Sitaki kusikia kuhusu Zuu.
Sasa hapo ndo unaponikela mimi. Yaani mimi nakuelezea kuhusu mwanamke wako, wewe unaniambia mimi sina akili timamu, si ndio hivyo? Huyo mwanamke sura yake tu inaonyesha amekaa kichachali chachali tu hajatulia. Alafu mimi nakueleza unaniambia kwamba nifanye kazi, si ndio hivyo?
Ana. Zuu si ni mtu wangu mimi, eh? Kwa hiyo naomba tuache hayo. Fanya kazi iliyokuleta hapo. Sitaki kusikia Zuu, uelewi au?
Sawa. Haina shida. Mimi nafanya kazi, lakini hiyo dawa nilokuwekea nakwambia itaisha, na kama isipoisha basi huyo mganga aliyoenda atamtapeli siku moja.
Haina shida. Mimi mwenyewe nimenogewa na dozi yake. Kwa hiyo hata ikiisha nitaomba iendeleze.
Wewe subiri. Si unajifanya unisikii, hunielewi. Hivi tu karibuni nitakuthibitishia. Alafu tuone kama utaendelea kuhitaji dozi ya mganga wake.
Maneno ya mkosaji bwana.
Heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady.
Sadi, sio kwamba sikupendi na sio kwamba sikutaki. Sadi, nimeshakwambia usio unanipigia simu kila mara. Mimi nipo kazini, utakuja kuniharibia hii kazi Mungu wangu. Nisikilize nikwambie, mimi nakupenda sana na ninakujali. Sio kama naona tabu kukutumia wewe hizo pesa, lakini ni vile tu muda sina. Naomba unielewe basi. Na labda nikwambie tu, hizi pesa zote ninazokutumia zinatoka kwenye hii kazi. Leo ukisema uiharibu hii kazi, huoni kama utapata shida na utapata chochote? Nakuomba unielewe kwa hilo Sadi, tafadhali.
Bosi unajifanya mjanja unanipuuzia mimi. Sasa endelea hivyo hivyo nitakuonyesha.
Alo? Alo? Alo?
Hello bosi.
Hey, hello. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje na majukumu?
Tunaendelea vizuri.
Mayasa,
Abe?
umepata matatizo gani kwa utendaji wako wa kazi?
Labda sijaelewa bosi.
Ulikuwa na utendaji mbovu kabisa kuliko hapo awali. Ufanyaji wako wa kazi umeshuka sana, tena uko very very low. Au umeanza kufanya mambo yako binafsi kuchanganya na kazi?
Hapana bosi, haiko hivyo. Labda tu ni
Nini Mayasa? Au unataka kuniharibia CV ya kampuni yangu?
sio hivyo bosi.
Mpaka sasa hivi hauna tenda yoyote ulioipata. Unashindwa na Nice. Nice amekuwa mfanyakazi bora sana, amekuwa akinifurahisha sana kwa utendaji wake. Anapokea oda nyingi na kuwasilisha kwa wakati. Hii nimekupa kama warning, ikijirejea tena na kushusha hicho cheo na kumpa Nice au yeye peke yake hapa ofisini.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Ana, nifuate ofisini kwangu sasa hivi.
Wanasema maisha ni mchezo, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali.
Habari zenu?
Salama.
Samanini, nilikuwa na shida na Ana. Sijui atakuwa ameenda wapi.
Yupo kikangoni kwa Madam Maya, bosi mwenye visilani vyake mjini. Sijui hata amefanya nini huko.
Kazi njema.
Nimeitikia wito madam.
Nahitaji kujua kila kitu kinachomhusu Nice kuhusu utendaji wake wa kazi haraka iwezekanavyo. Na angalizo, hakikisha unapofanya movement zako hauachi alama. Sihitaji uzembe wowote kuhusu hili. Limenikalia pabaya. Angalia usije nikakugeukia Ana.
Sawa madam.
Natumai kazi yangu utaifanya haraka iwezekanavyo.
Ndiyo madam.
Aya, nenda.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni
Happy?
Madam,
Unaanza nini?
hakuna kitu.
Hakuna kitu wakati unaonekana uko kwenye dimbwi la mawazo sana. Una changamoto gani inayokusibu?
Hamna madam. Niko sawa.
Ni sawa kama usemavyo, lakini haionekani kuwa hivyo. Nifuate ofisini kwangu.
Sasa hivi?
Ya, ninavyotoa mguu wangu tuongozane wote.